Niende sasa kwa mama mzazi.
Kabla sijaenda kwa watazamaji nianze na wewe binafsi.
Nashukuru, karibu.
Kwanza nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa nini nakupenda?
Sawa.
Unajituma.
Nashukuru sana.
Mimi waandishi wa habari wengi wamehitaji kuongea na mimi
Na watakuwa walikufuata kweli, kwa sababu hii crown sio naiona ile supermarket.
sana, mpaka hivi, mpaka viongozi wangu, lakini leo umebahatika wewe.
Na nimebahatika yani kwa kupambana. Nikasema huyu mama shupavu hawezi kuniacha leo.
Mama wanataka kukuanza wewe. Kwa hiyo maisha kama wewe, na nilishakwambia utafika mbali.
Nashukuru, amen.
Uwe na imani ya kufuatilia kitu na mpaka ufike mwisho.
Sio kukatia tamaa.
Na leo ufuatiliaji wako kwangu umefika. Kuna kipindi nilikuwa nalala na kuwaza, unajua. Najiuliza yule mtoto.
Na nilikuwa nakutafuta yani na nilisema yani hata kama ingetokea nimesafiri, hiki kipindi nitaka nikipate na sio siku nyingine. Nilitaka leo kwa sababu kuna vitu nilitaka wajifunze.
Na leo nimekuachia kama zawadi yako.
Yani watapata hizo season mpaka wajifunze.
Yes.
Nilitaka wajifunza kina mama kabisa.
Penye nia pana njia. Ya, na wewe ninakuombea sana na nina imani baada ya miaka 5 utakuwa sio wewe.
Amen. Wewe ni role model wangu.
Yes.
Nina kampuni nyingi kichwani ila zitatimia kwa neema ya Mungu.
Zitatiri, na Mungu akifungua, kuna siku utabofya.
Kabisa.
Zitatiririka hivi. Kwa hiyo pambana. Kitu kikubwa, heshimu kila mmoja.
Amen.
Kuna vikwazo ambavyo vinajitokeza, usivipe nafasi.
Kabisa.
Songa mbele. Yaani siku hizi kuna staili moja huwa naitumia. Mama Kihiri sio naambia siku hizi. Yaani maneno na majungu yamepitwa na wakati.
Hayanirudishi nyuma.
Yaani wewe ubaki na maneno, mimi nabaki na kazi. Kwa hiyo ile inakuongeza nguvu. Na inapokuongeza nguvu na Mungu anafungua njia zingine.
Hali ya kufanya kazi
Kwa hiyo inakusaidia kwa ajili ya maisha yako ya baadaye.
nzuri.
Safi kabisa.
Kwa kweli huu ni mfano wa binti, ni mfano kwa binti, ni mfano kwa mama, ni mfano kwa mjasiriamali ambao sijawahi kukutana nao. Kwanza sikujua kama nitapata kipindi kizuri hivi, lakini you amazed me. Nimefurahi. Nikushukuru sana. Mtazamaji wa Maisha Daily TV, nadhani sasa tunaelekea kwenye hafla yenyewe jioni ya leo. Unamuona mama yetu mstaafu amependeza zaidi, lakini mengi umeyafahamu. Naomba nisichukue muda wako mwingi kwa sababu nitakukatia season za kutosha. Utamsikiliza mama, utajifunza, utashaurika, utapokea kama uko tayari kupokea na kubadilika. Lakini naamini ametema madini mengi sana yenye kumnufaisha kila mmoja. Lakini leo lengo langu hasa walikuwa kina mama, japo najua kuna kina baba watajifunza, kwa sababu kuna mambo hapa yamefanywa ni ya kiume. Kwa hiyo utachukua linalokufaa. Nikushukuru sana mtazamaji, endelea kuwa nasi. Hii ni Maisha Daily TV, Instagram, YouTube, TikTok na Viber. Tunaenda kwa Maisha Daily TV. WhatsApp it's Auntie Julie.